Hakika ni Jumamosi tulivu, tunakutana hapa dakika 30 za kimichezo ambazo zinakuletea uchambuzi wa kina kwenye soka, riadha, masumbwi pamoja na michezo mingine kote ulimwenguni. Mimi ni Master Plan Nite John Richard Mara, timu nzima ya Bona Sport tayari ipo hapa. Abu Ramadhani pamoja na Isike Peter Fredi wako ndani kabisa kukuletea uchambuzi wa kina kwenye yale ambayo tunakuja kuangazia siku hii ya leo, ikiwa ni Jumamosi ya Mei 16, tunakutana hapa kuzungumza yale ya kimichezo. Usiondoke, kaa nasi mwanzo hadi mwisho pale ambapo tutakuwa tunatamatisha Bona Sport kwa siku hii ya leo. Naam, hakika tukianza kuziangazia zile ambazo zimetikisa hapa nyumbani kwa wiki hii, kwa maana ya zile highlights ambazo zimetikisa kwa wiki nzima, tunaliangazia shirikisho la soka nchini TFF baada ya kuibuka mijadala mikubwa kwenye baadhi ya vyombo vya habari, mitandao ya kijamii vikidai kuhusiana na fedha ama hulwa kutoka shirikisho la soka ulimwenguni FIFA, pamoja na zile fedha ambazo zilitolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwenye michuano ya AFCON ya vijana, kwamba inaonekana kuna upigaji ambao uko ndani ya shirikisho hili. Hatimaye shirikisho la soka nchini TFF kupitia kwa katibu mkuu Wilfred Kidao wameweza kutoka hadharani na kujibu mapigo ya wadau ambao wamekuwa wakituma mabomu kunako shirikisho la soka, na haya ndiyo majibu miongoni mwa majibu ambayo ametoa Wilfred Kidao.
Kwa hiyo vyombo na mamlaka za serikali zinajua zile fedha zilipopeleka na zilifanyika na zilikuwa maalum kwa ajili ya mashindano, wakazisimamia wenyewe, wakachangia kufanikisha mashindano ambayo yalikuwa ni miongoni mwa mashindano bora kabisa ya vijana kuwahi kufanyika kwa miaka karibuni, kwa maana ya ripoti ambayo tulipewa na CAF, kwa maana ya maandalizi yalivyokuwa yamekaa vizuri. Kwa hiyo sisi hatukupata hizo fedha moja kwa moja. Kwa hiyo tulifaidika na fedha hizo kuweza kusaidia mashindano kuendeshwa. Kwa hiyo kulikuwa kuna chombo kingine ambacho kiliratibu hayo mambo, na sisi kama TFF hatukuwa miongoni mwa watu waliokuwepo kwenye chombo ambacho kilikuwa kinaratibu kwa maana ya kupata hizo fedha na kuzitumia.
Na hakika hayo ni majibu ya Wilfred Kidao, katibu mkuu wa shirikisho la soka nchini TFF, ameweza kuzungumza na fedha hajawahi kumwacha mtu salama kabisa na hapa ndipo tunabidi tuungane Watanzania na wadau mbalimbali wa soka kuhakikisha kuwa mambo haya yanakaa kwenye mstari na tunaweza kusimamia soka letu sisi wenyewe pasipokuwa na shinikizo la aina yoyote. Na hizo ndo zile ambazo zimetikisa kwa hapa Tanzania, na tukirejea tunakuja kuangazia mada ambayo itakuwa inabeba kipindi cha leo au mada ya wiki ambayo itakuwa inaangazia mapendekezo ya kanuni mpya za FIFA katika uendeshaji wa ligi mbalimbali katika kipindi hiki ambacho ulimwengu unakabiliwa na gonjwa la COVID-19. Je, yanatekelezeka wapi? Bara gani litakuwa na unafuu wa kutekeleza kanuni hizi? Je, Tanzania ligi yetu VPL tunaweza kuziishi? Tutakuja kuyajua hapa kinaga ubaga. Niko na Abu Ramadhani, Sike Peter Fredi, lakini mimi ni Master Plan, usiondoke. Hakika wewe ni wa thamani sana ambayo unaendelea kuitazama Bona TV, na hii ni Bona Sports ambayo iko hewani dakika 30 za kimichezo ambazo zinakuletea uchambuzi wa kina kweli kweli. Na hapa tunaingia kwenye mada ya wiki, naungana na Isike Peter Fredi pamoja na Abu Ramadhani. Bwana, tunakutana hapa siku nyingine. Kwanza natumai mko wazima sana.
Tunamshukuru Mungu kwa sisi tunaofunga tuko kwenye chungu 22.
Yes.
Mungu anasaidia biiznillah wiki ijayo.
Ndio. Mungu anajibu swala. Sawa sawa, Isike karibu sana, na hatujawa na wewe kwa wiki takriban tatu, lakini leo tunashukuru Mwenyezi Mungu tuko na wewe pia.
Bwana, mimi niko fiti, unajua mambo ya sanitizer ya iliki kutoka Tanga. Kwa hiyo niko ganga che, niko vizuri na nimeenjoy pia kuwaona ndugu zangu mkifanya.
Sawa sawa.
Nilikuwa karibu na familia na leo niko kazini. Moja tunaweka, mbili tunatoa, tatu tunaweka mpaka kipindi kinapofikia mwisho.
Sawa sawa. Hakika tuende moja kwa moja kuangazia mada ya wiki ambayo tunaangazia mapendekezo ya kanuni za FIFA za uendeshaji wa ligi mbalimbali kipindi hiki ambacho ulimwengu unakabiliwa na gonjwa la COVID-19. FIFA wamekuja na mapendekezo ambayo yamekuwa yakitolewa, yalianza kuzungumzwa na wadau, lakini FIFA nao wakaenda chini wakaja na mapendekezo ambayo tunaangalia ligi mbalimbali. Leo Bundesliga inaenda kuanza kwa mapendekezo ambayo FIFA wamekuja nayo.
Ni mapendekezo yapi ambayo tunadhani moja kwa moja yatakuwa yanaendana moja, tukianza kwa ligi yetu. Lakini hapa moja kwa moja tuanze kuzungumza kwanza na Elsa C ambaye ni mwamuzi mwandamizi kunako Ligi Kuu Tanzania Bara na ana beji ya FIFA. Ametoa maoni yake juu ya hiki au juu ya mapendekezo haya ya kanuni za FIFA kunako uendeshaji wa ligi mbalimbali.
FIFA kama FIFA kupitia hayo imeangalia zaidi usalama wa mchezaji mmoja kuelekea kwa mwingine. Kwa hiyo kwa mimi naona ni kitu kizuri, japokuwa kitakuwa kina changamoto kwa mataifa makubwa wenzetu wao wanaweza, lakini kwa sisi nafikiri itakuwa changamoto kidogo pale leo, kwamba kama unavyojua ligi yetu huenda ikaendelea, lakini wakati inaendelea tunafahamu namna gani vile Ndanda inasafiri, namna gani Mwadui inasafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, inakuwa ina jezi pea mbili, na jezi ya home na jezi ya away. Kwa leo inatakiwa kwamba baada ya mapumziko timu ibadilishe jezi, na sio ibadilishe kutoka kwamba labda ilivaa blue sasa hivi ije kuvaa njano. Hapana, yani ilivaa blue na ikabadilishe ivae tena blue, lakini zingine. Kwa hiyo hii ni changamoto kwa hali ya soka letu na vilabu vyetu kwa namna moja au nyingine.
Mwamuzi, tukirudi upande wenu, nyinyi kama waamuzi mnahisi mko tayari kuzimudu hizo sheria? Kwa sababu kuna kitu tayari kipo kichwani, alafu kwa mfano ligi inarudi hivi karibuni, mnaenda kuingiziwa kitu kipya kichwani, mnahisi haitakuwa changamoto kubwa kwenu?
Nasema kwamba kimwili na kiakili, na hili swala sio kwamba limekuja leo kesho ligi inaanza. Nashukuru kwamba ni kitu choka kimekuja sasa kinakwenda wiki, na ligi bado haijajulikana lini itaanza. Inawezekana ikaanza hata majuma mawili yajayo, ambayo utakuta zaidi ya wiki tatu mpaka mwezi. Hiyo unapokwenda mazoezini una train, lakini pia unakumbuka unaporudi nyumbani, unapopata muda unashika kitabu unasoma, unashika zile makala unasoma. Kwa mimi niseme kwa niaba ya waamuzi, naamini kabisa kwa asilimia kubwa tutakuwa kwenye utayari wa kutekeleza hili.
Naam, hakika tumeweza kumsikiliza vyema kabisa Elsa C, mwamuzi mwenye beji ya FIFA, ameweza kuzungumza mengi, umeweza kumsikiliza, tumeweza kupata vingi kutoka kwake, lakini pia tumezungumza na wadau wa soka hapa jijini Dar es Salaam ambao wametoa maoni yao, nini ambacho wanakitazamia hasa hizi sheria au kanuni hii ya kusema kuwa wachezaji hawaruhusiwi au mtu yeyote haruhusiwi kutema mate uwanjani kipindi hiki ambacho ulimwengu unakabiliwa na CORONA. Na haya pia ni maoni yao ambayo Isike Peter Feli ameweza kuyakusanya.
Kwanza kwa majina naitwa Alidi Gabrieli, ni dereva bodaboda maskani hapa Sokasite. Yes, hizo kanuni ni ngumu lakini lazima zifuatwe kwa sababu ya usalama na lazima ligi ziishe ili bingwa apatikane. Sawa. Kwa hiyo haina jinsi, lazima zifuatwe ili ligi ishe. Katika kanuni ambayo kidogo itakuwa changamoto kwa timu zetu za Kiafrika za Kitanzania hizi, kanuni ya kwanza ni kuchange jezi baada ya first half. Najua yes, itakuwa mtihani. Kanuni ya pili ni hiyo kutumia mabasi mawili kwa sababu timu nyingi unajua bado uchumi sio mzuri, uchumi ni wa kuungaunga. Kwa hiyo unakotoka kama timu labda kama Mbao inataka kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam kuja kucheza na Simba, wanapokuja wanatoka kutumia gari mbili kidogo inakuwa changamoto sababu hali yao ya uchumi.
Kwa maono yangu kuna baadhi ambayo tutaweza, alafu kuna baadhi ambayo tutaweza.
Yapi ambayo tutaweza?
Ile kwa mfano uwanjani ile kutotema mate, hiyo nadhani kwa kila mtu ataweza hiyo. Pia ile kukumbatiana ile nahisi ile pia tutaweza pia. Pia ile kutoshare chupa, maana kampuni za maji nadhani zitaweza kunani kusponsor nani hizo maji za kutosha kwa kila mtu. Ila kuna hizi zingine kwa mfano hizo za jezi, mimi naona zile changamoto zile kidogo. Maana unakuta timu inakuwa na jezi moja yani kwa game moja yani. Hata wabadilishe, hata wanaweza hata kurudia game inayofuata wiki ijayo wanarudia jezi ile ile. Sasa hiyo labda kidogo watabidi waongee na masponsor hapo wazalishe jezi zingine kwa kila kipindi umesema. Yeah, watabidi wafanye vile. Alafu nyingine ile ya basi. Sasa mabasi yenyewe kuna baadhi ya timu hapa kwetu basi yenyewe hawana.
Basi lenyewe
Hawana, wanabidi wakodishe. Kwa hiyo gharama hapo zinaongezeka. Maana watabidi wakodishe mabasi labda mawili, si ndio? Ina maana. Kwa hiyo hiyo naona pia changamoto sana. Yeah.
sasa, labda kwa mtazamo, kwa ushauri wako rahisi tu, wewe mwanamichezo Mtanzania, mdau, nini kifanyike wakati huu? Tuchague za tunazoziweza tuende nazo, ama tubaki na msimamo wetu ule wa zamani, tukiamke kiamke?
No, inabidi tuchukue zile ambaye FIFA imetuletea ambayo tunaona kwamba hizi tunaziweza, alafu baadaye ndo tunaweza kuevolve tubadilishe, tuchukue hizi ambaye labda tunaona kwamba hizi ni ngumu kidogo, lakini tunavyozidi kwenda tunaweza kuzichukua hizo.
Naam, hakika tuko hapa na tumeweza kuwasikiliza vyema wadau, lakini pia tumeweza kumsikiliza vyema Elsa C. Sasa tunarudi studio na anaungana pamoja na El Capitano pamoja na Mr. Court, lakini Master Plan niko tayari kuongoza huu mchezo waweze kutuchambulia na wao nini ambacho wanakitazama, tukianza kuangazia hizi kanuni. Mapendekezo ya hizi kanuni yako takriban 10. Kanuni ya kwanza ambayo imekuja ni tunaangazia kama ambavyo wamezungumza ni kuwa na substitution 5. Jambo ambalo tunaona leo Bundesliga inarejea, lakini wao bado hawajapitisha hii. Hili tunaliona kwetu sisi litakuwa na faida gani na kwa ligi zingine pia duniani? Hii mada leo tunazungumza worldwide, kwa hiyo usijilimit kuzungumzia Tanzania tu.
Au ukiangalia mapendekezo, tukianza hapa kwetu, mapendekezo ya sabu tano alianza Alistika sio aba, kocha wa Azam alianza kutoa maoni yake kwamba tunapaswa tuwe na sabu tano kutokana na vitu ambavyo alivieleza mwenyewe, na kama nitakuwa sijakosea kipindi kilichopita tulikuwa na Chazabeli hapa naye tulizungumza kwenye swala la majeraha.
Sio ba.
Sabu tano linaweza likasaidia kutokana na ufiti wa wachezaji na hivyo. Kwa hiyo mimi nadhani sabu tano zinaweza zikasaidia kwa hapa kwetu kutokana na ufiti wa wachezaji wetu. Bundesliga inakwenda kuanza, wao bado hawajalipitisha moja kwa moja, lakini bado viongozi wako kwenye vikao kuendelea kuyajadili haya ili kusaidia kuwanusuru wachezaji na timu kwa ujumla, na kwa sababu wenzetu wanaamini afya ni kitu cha kwanza kikubwa kabisa, unaona, ambacho kinaweza kikamsaidia mtu. Kwa hiyo ukienda kuangalia na ligi nyingine ambazo zinatajwa tajwa kurejea, zote wako kwenye yani nadhani watafika. Hata Uingereza wenyewe tunawazungumza ambao wamesema Juni mosi ndio shughuli zote za kimichezo zinaweza zikaanza, at least hata ligi yao itaporejea. Baadhi ya makocha wamekuwa na viongozi wa ligi ya Uingereza wamekuwa na maoni kwamba tuanzie na sabu tano. So inaweza ikasaidia, sio inaweza ikasaidia kwa asilimia kubwa, itasaidia kwa wachezaji kuepuka na majeraha madogo madogo yasiokuwepo na kuwasaidia walimu kwa ujumla.
Lengo ni FIFA wamekuja na hizi kanuni kwa ajili ya kuangalia jinsi gani watu wote wanaohusika kwenye hii michezo wanalindwa, yani wanakuwa afya zao zinakuwa kwenye sehemu salama. Isike tukiangalia kanuni ya pili ambayo wanazungumza kutoka kwenye wachezaji, nadhani mechi zamani ilikuwa kwamba timu inakuwa na wachezaji 18 ambao kwenye kikosi 18, lakini sasa hivi wamekuja hadi 23 licha ya kuwa kuna substitution 5.
Wasiozidi 18.
Hii ina faida gani kwa mwalimu ambaye atakuwa yuko kwenye benchi la ufundi?
Kama ulivyosema mwanzo amezungumza Mr. Court. Sasa FIFA wamekuja na mpango B wa kumaliza msimu wa mashindano kwenye club, kwenye baadhi ya nchi ambazo wao ni wanachama wake. Na hiyo plani ndio hilo tunajadili hapa kwamba miongoni mwa kuleta aina ya kanuni, maana sitaki kusema ni sheria, ila ni kanuni ambazo zitatuvusha kwenye ile bonde la jinamizi linaloitwa virusi vya corona ambayo COVID-19 ambayo ugonjwa tunaletea.
Ya corona 19
Sasa hivi tutakuwa na wachezaji 23 kwenye mechi moja.
na 3.
Maana yake kwanza, sababu ya kilichonivutia kwenye hii ni kwamba kuna sabu tano. Kwa mwalimu atakuwa na watu, kundi kubwa la watu kwenye sehemu yake ya kufanyia mabadiliko. Yaani atakuwa na jicho pana.
Atakuwa na watu 12 kwenye benchi,
Ina maana wale 11 walio ndani, kuna 11 nje. Faida yake 12 nje.
12 nje.
Faida yake ni kuwa mwalimu na benchi la ufundi watakuwa wana uwanda mpana wa kuchagua nani achukue nafasi nani kwa wakati gani, kwa sababu tunaamini wachezaji wengi watarudi wakiwa fit. Wengi watarudi wakiwa fit. Tunajua mazoezi ya binafsi na mazoezi ya timu ni vitu viwili tofauti. Mwanadamu ni mwanadamu tu, hapendi kujiumiza kupitiliza. Kwa mimi naamini kabisa kwa makocha hii ni fursa nzuri, lakini pia tukumbuke hili ni jambo la uchumi. Kuwa na watu 22, 21 ina maana tuchukue kiAfrika sasa. Singida United inakwenda kucheza labda anakuja Dar es Salaam kucheza na KMC mfano. Kusafiri na idadi ya wachezaji, tunazungumza ni financial, ni uchumi huo. Kwa nchi za wenzetu walioendelea inawezekana mashirikisho ya ndani, acha FIFA, acha UEFA, mashirikisho ya ndani kama FA, La Liga na wengine wana uwezo kuwa na mpango fulani wa kuweza kuzizingatia klabu zao zikafanikiwa hilo, na pia vilabu vyenyewe ndani yake vina nguvu fulani ya misuli ya uchumi. Je, vilabu vyetu vya barani Afrika hususan Tanzania Tunaweza tukaikaa kwenye kanuni vizuri? Ni swala la kujiuliza na kuchanganua namna gani ambavyo tunaweza tukapita hapo.
Mimi labda nikikazia nikifinyia kidogo hapo. Taratibu kabisa, ukifata taratibu za kiweledi zinakwambia timu unapotoka kituo A kwenda kituo B unatakiwa uwe na wachezaji wasiopungua 23.
Naam.
Hizo ni taratibu za kiufundi. Kwa hiyo ni swala ambalo lilikuwa linafanyika. Kwa hiyo kinachofanya sasa hivi ni wale walikuwa wanakwenda wachezaji 23, wanaokwenda 18 wanakaa kwenye benchi, hawa wengine wanakaa jukwani.
Jukwani.
Lakini kinachokwenda 10 na 23 watakao usafiri wote wanapata nafasi ya kuwepo kwenye benchi, na maana ni sehemu ya timu. Na hii nadhani FIFA ukiachana na hii ukifikiria sijui kumpa uwanda mpana mwalimu wa kuchagua, kuna kitu kinaitwa warm up. Hizi ligi zitachezwa back to back. Unaona eh? Yaani unaweza ukacheza wiki hii, katikati ya wiki unacheza, weekend unacheza. Kwa hiyo nadhani FIFA alichofikiria na kumpa huyu mchezaji, kuna mtu mwingine sio chaguo la kwanza la mwalimu. Kwa hiyo anapofanya at least ile warm up, kuna kitu anaingiza kuliko sio chaguo la mwalimu, hapati mazoezi sahihi, alafu anakaa nje muda mrefu, lakini akifanya hata ile warm up inaweza ikamsaidia.
Ni kitu kizuri hicho umesikia anachokiongea. Na kumbuka John Cup hapo master plan. Kocha wa klabu ya Yanga aliwahi kulalamika alipokuwa anacheza na Namungo. Kuna baadhi ya wachezaji kwa sababu zao binafsi tu walibaki wakisema sisi tuna kadi za njano tatu, kuna ulazima gani kwenda huko Namungo? Mimi nazungumza Africans. Huko kwa wenzetu inawezekana ilikuwa inawezekana na kanuni nilivyozungumza inawezekana ni nzuri, lakini tuna klabu zetu ambazo hata kulipia nauli kituo kimoja kwenda cha pili na watu 18 inakuwa ni mtihani, watu 20 plus. Tutawezekana timu za, nazungumzia kwa upande wa Afrika zaidi.
Nadhani tutafika huko kwa sababu kuna kanuni nyingine ambayo inakuja kutubana zaidi kwenye hilo. Tukiangalia kanuni ya tatu ambayo inazungumza wachezaji pamoja na watu wote watakaoshiriki kwenye hii michezo wanatakiwa kupimwa. Hili ni jambo la heri pamoja na waandishi. Hiyo nadhani inaeleweka. Lakini kanuni ya nne ambayo inazungumza kwa timu ambazo zitakuwa zinasafiri kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine zinatakiwa kutumia mabasi mawili.
Kutumia
Mabasi mawili.
alafu hivi neno mabasi mawili hivi basi mabasi ni nini? Basi ni nini? Ndio haya wanasafiria timu zetu kila siku au ni zile tunazoona makopolo za Manchester City, sijui za Simba, za Yanga
Sasa na imani FIFA wao wamezungumzia basi ambazo wao wanazijua wao.
ambazo zinachukua watu wangapi?
Achana na kosta zetu hizi tunazotumia huko.
Basi kwa Afrika gari zinakuwa tatu. Kwa Afrika sasa itabidi tuna gari tatu. Maana wengi vijikosta kosta ndio tunavitumia.
Mimi nadhani kwa hapana, sio kwa Afrika, sema kwa Tanzania yako.
Yeah. Kwa Tanzania yangu
Ukiangalia watu kama Al Ahly wao wenyewe binafsi wana gari tatu
safi kabisa.
safi kabisa ambazo hazina. Nilikuwa najaribu kupitia kusearch kwenye hiyo kanuni timu ambazo zinaweza zikapata athari kwa Afrika hii. Nimekuja kugundua Burundi, Rwanda, Uganda na Kenya na Tanzania ndo zinaweza zikapata athari kubwa sana kwenye hiyo kanuni, kwa sababu ni nchi ambazo hata kutoka kituo A kwenda kituo kingine kwenye ligi ya kawaida, kwenye system ya kawaida, bado magari walikuwa wanakodi magari binafsi ndio yanafanyaje, yanawapeleka. Lakini ni timu chache sana kwenye ukanda huu, kwenye hizo nchi nilizokwambia zina uwezo wa kunanili. Mimi naamini Simba na gari kubwa, ukijumlisha Costa ana Haisi, unaweza ukawachukua makocha wako 8 wakaenda kwenye Haisi yao, wachezaji ukawagawa kwenye basi kubwa, kwenye basi ndogo. Hilo unaweza ukachukua ukaondoka nalo ikanani. Kuna watu wale ambao tunawaita makomando wasiokuwa na lazima, wale mnaweza ukawaambia wewe tukutane uwanjani, utatekeleza shughuli yako, ama kama una gari njoo nalo utafanya kazi yako. Lakini tukienda kwenye ule mfumo wa kubebana ambao tubebane wote, mimi nakuhakikishia hata wa Simba tunaowaona leo hivi wanaweza wakashindwa kuafford hiki kitu.
Alafu
Tusisahau kuna mbao ambao wana gari moja. Hiyo gari lenyewe ni kama analozungumzia ni mini bus. Mini bus. Unaona, ambalo kuna kipindi timu ikiwa na wachezaji wengi mnahitajika msafiri na wachezaji wa under 20, wachezaji wengine wanakaa pale chini pale katikati chini, siko na space pale wanakaa. Sasa jiulize, gari mbili wanazipata wapi na timu inauzwa milioni 300 Mwanza?
Tukubaliane kwamba kanuni hii kwetu hatuiwezi.
Na tuna kitu kimoja ambacho tunakiongea vibaya. Je, sisi tunaongea sana ligi kuu. Hizi kanuni zinakwenda kwenye ligi daraja la kwanza, daraja la pili, ligi ya wanawake. Kama ligi kuu tuna question mark, vipi daraja la pili, daraja la kwanza na ligi kuu ya wanawake?
Naam, tukiendelea kuziangazia hizi kanuni, kanuni ya 5 na ya 6 yanasema, kanuni ya 5 inasema hakuna kupeana mikono, na hii nadhani ni utaratibu ambao tushauzoea. Lakini kanuni ya 6 hakuna kutema mate. Hii itakuwa mtihani pia kwa Kevin Yondan, sijui inakuwaje rafiki yangu, mshikaji wangu. Lakini pia hakuna kushangilia kwa kukumbatiana. Kanuni ya 7 inazungumza hivyo, na kanuni ya 8 tukitazama inazungumza hakutakuwa na kuchangia chupa ya maji. Hili nalo ni changamoto kwa timu zetu. Mimi naamini kama timu haiwezi kulipa mshahara, haiwezi kulipa posho, haiwezi kuwalisha wachezaji, kuchangia maji, nadhani tumewahi kushuhudia wachezaji timu moja ligi kuu, yes, wachezaji wakawa wanakunywa maji ya Simba, hawana maji, hata daktari alikuwa wa Simba.
Singida United na Simba. Na hata daktari alikuwa wa Simba pia.
Kwa hiyo ni changamoto nyingine. Lakini pia kanuni ya 9 ni kadi ya njano kwa mtu ambaye atatema mate uwanjani, na kanuni ya mwisho ni mabadiliko ya jezi. Kipindi kimoja jezi itatumika nyingine, kipindi kingine jezi nyingine. Hili la mwisho tunafungia hapa.
Bwana
Hebu nimwachie kijiti kapitano.
Master Plan wasichokijua watazamaji wa Bona TV na Bona Sports, kuna wakati mwingine tulikuwa na mjadala wetu nje ya ofisi. Miongoni mwa mjadala huu mmoja ulikuwa unasema kwamba je, vilabu vyetu vinaweza kuchezea jezi kwa kila mechi? Wasirudie jezi? Mechi sio kipindi. Tunazungumza mechi, halafu ghafla bin vup wanaambiwa vilabu vyetu barani Afrika, hasa huku kusini mwa jangwa la Sahara ambako ligi zetu hata udhamini ni finyu, wanaambiwa mechi moja tumie jezi mbili.
Na ili hata Elisa Sia amelitilia mashaka sana.
Tumemsikia hapo kwamba mechi moja jezi hizi mbili, wakati hata jezi moja kwa kila mechi jezi zingine zinafuliwa, si ndio? Of course ni jambo gumu, sijui kiuchumi. Hizi kanuni sijaona kama vilabu vimewezeshwa kiuchumi. Sijaona pala FIFA akizungumza
Lakini ni mapendekezo, yani ni mapendekezo ambayo inabidi uyabebe.
kwamba nchi wanachama inabidi wajadili.
Yes.
Kitu ambacho mimi naweza kukizungumza hapo. Mimi labda niwe upande wa kuwatetea. Timu kwa msimu na kwa taratibu ambazo mimi nimejaribu kufanya research yangu ndogo. Wanatoa kwa timu zetu hizi zisizojiweza. Kwa msimu wanatoa jezi 4. 4 kwa maana 2 unapewa msimu ukiwa unaanza, ina maana ya home and away. Ukifika katikati ya msimu unapewa tena kama zile zile home and away. It means tunaweza tukarudi kwa sababu tuko kwenye dharura. Tunaweza tukarudi nyuma bana, ulizoanza nazo msimu ukijumlisha na hizi tulizokupa katikati ya msimu, njoo nazo zije zote,
Kwa hiyo una pair mbili ambazo inabidi kila mechi zitoke zifuliwe.
zije zote kwenye game. Tukimaliza mechi zitafuliwa sana nini. Mimi sipendi kuwa mtu wa kulaumu sana, huwa napenda kutafuta suluhisho. Suluhisho tumeshafikia. Timu hazina nanili, hazina wadhamini, hazina hivyo uzembe wa nani ile hatupasi, mimi sipaswi kulijua wala nini. Sasa twende kwenye hizi kanuni ambazo zipo hapa. Tunajadili usalama wa maisha ya watu. Mimi binafsi napenda sana michezo, napenda sana mpira uchezwe, napenda sana bingwa apatikane, lakini ninachokithamini kitu namba moja ni afya za hawa wachezaji. Kama nathamini hivyo, tunaweza tukarudi huko, tusiwasemee sana, tunaweza tukarudi huko kwamba njoo na jezi zako, maisha yakaenda.
Shida mimi ambayo napata tabu, tusiangalie jicho la VPL. Yaani alivyoongea huyu anaiona Simba, anaiona kuna timu daraja la
Azam.
Mimi nakwambia sasa, Simba
kwanza, jezi za msimu jana ndio jezi za msimu huu, unajua.
kila baada ya mechi 4 Simba anabadili jezi.
Kwani lazima vipi lichezwe?
Kuna daraja la pili. Sasa haya ndio masuala ya kujadili kama kanuni za FIFA hizo. Tujadiliane kama nchi, lazima ichezwe kwa sababu tunahitaji kupata timu 4 au timu 2 au timu 3 za kwenda kwenye mashindano. Inabidi ligi imaliziwe.
Sawa sawa. Mimi nadhani inabidi ligi imaliziwe kwa sababu naamini pressure kubwa iko ndani ya shirikisho pamoja na bodi ya ligi, kwa sababu msimu ujao 2020-2021 zinatakiwa timu 18 na mdhamini wa ligi kuu kwa maana ya Vodacom ambao ndo wadhamini wakuu, na sioni mazingira ya kuwafanya wao waendelee na timu 20 kwa msimu unaokuja. Inawezekana ikawa moja ya sababu kubwa ambayo inapelekea hayo. Lakini moja kwa moja pasipo kupoteza wakati, muda wetu sio rafiki sana, tuende moja kwa moja kwenye uga wa kimataifa, na hapa Bundesliga leo inarejea, michezo kadhaa inapigwa. Tutarajie ladha ya aina gani kwenye michezo hii ambayo inarejea kwa ligi ama hizi ambazo zinarejea, pamoja na kanuni zote hizi ambazo tumetoka kuzizungumza? Ladha gani ya football tunakuja kuipata kipindi hiki?
Borussia Dortmund uwanjani mapema tu saa 9 dhidi ya Schalke 04, Schalke 04. Na tunamwona Jadon Sancho. Tuna swali, Tunakwenda kuona ubora wake ule ule aliosimamia kwenye ligi inasimama, goli 16, assist 14, assist 16.
Jadon Sancho goli 14, assist 16.
Jumla amejumuishwa kwenye goli 30.
30.
Ndio mchezaji anaongoza kwenye ligi tano bora barani Ulaya na duniani kwa ujumla. Tunakwenda kuona ubora wake uko pale pale ama kuna kitu kimefemea kidogo. Na uzuri kwamba hizi kanuni hata huko Ujerumani tunaweza kuona baadhi zikianza kufanya kazi. Mfano hiyo wachezaji kuwa na wachezaji 20 plus kwenye bench, sabu 5, haya ni matukio ambayo yanaweza kaonekana ukifunga goli ushangilio ya oya, zile za kukumbatiana, kubadilishana jezi, hizo story itakuwa zipo na mambo mengine kama haya. Naamini kabisa ligi ya Ujerumani inarudi kama ambavyo ligi ya Tanzania na nchi zingine kumaliza msimu. Sasa hivi ni dharura tumalize msimu.
Speaking hapo hapo Isike, niende kwa Mr. Court. Sheria hizi tunaona Bundesliga wao bado hawajakubaliana na baadhi ya mapendekezo ambayo tumetoka kuyazungumza, kwa maana hawajayapitisha. Lakini tunaona Uingereza wao wamepitisha kwamba hairuhusiwi hata kufanya tackling,
Ni changamoto. Ni kama tulivyoongea kwanza hapo kukazia kwa Eli Kapitano alivyozungumza.
Yeah.
Ni kama tulivyokuwa tumekaa last week na mwandamizi Chazabel alisema kwa sasa hivi hatuhitaji radha ya mpira, tunahitaji ligi zimalizike.
Chazabel.
kukamilisha ratiba.
Na viongozi wengi wanapambana hilo. Sisi wapenda mpira tunatamani mpira urudi kwa sababu tunatamani kuuona. Lakini kwa wale viongozi na walioko kwenye mashirikisho, walioko kwenye vilabu, wanatamani ligi ichezwe imalizike, haswa walioko kwenye mashirikisho. Mimi siamini kama Sanga pale alipo na Singida yake anatamani ligi irudi leo kesho. Japo ukimuuliza yeye atakwambia irudi. Lakini tukirudi kwenye kuzi-apply hizi sheria, kuna sheria ambazo Bundesliga wenyewe watazichukua, watazifanyia kazi, kama sheria kutokuwa na mashabiki, hii iko duniani kote, naona japo ni changamoto.
Na hii inaonekana ni changamoto kwa sababu Ujerumani wana vichaa wa mashabiki.
Tukirudi sijui kwenye sheria ya kushangilia hiyo, mimi nadhani kama mchezaji ataweza kucheza bila mashabiki, sidhani kama anaweza kupata ile flavor ya kushangilia. Nafunga goli kama mko mazoezini, mmepiga makofi,
Unaweza kushangilia. Kushangilia unashangilia, unashindwa
Kwanza
yaani
kukumbatiana na wenzako.
mashabiki wenyewe hamna.
uipati, unashangilia unampa nani burudani?
Mashabiki kwanza hamna, alafu unashangilia kama upo msibani, wanakuangalia kwanza.
Yaani unashangilia unampa nani burudani?
Unashangilia na kaptano.
Ah, ile kapitano.
Sasa hawa Waingereza walichotupa hiki cha yaani hao ndo wanaenda kuua kabisa rafiki yangu.
Sasa ngoja nikupe kuhusu Uingereza mauzauza yao. Kwanza wao wametengeneza documents, unasema
Jitabu.
kitabu ambacho hakipungui peji 40, kurasa 40. Wamepewa wachezaji ambao wanacheza EPL wote, yani wamepewa vile vilabu ambao ni wanachama. Mojawapo ukifika mazoezini, yani hata distance ya kupaki gari na gari imewekwa ile distance ya corona. Yani gari ilipo hapa na gari tofauti na vile. Alafu sasa hivi kwa ligi ya EPL Uingereza hakuna ile mambo baada ya mazoezi mnakunywa chai pamoja. No, baada ya mazoezi unawasha chombo nyumbani.
Kale na mke wako.
Siku hizi unatoka na jezi yako mazoezini ushavalia nyumbani. Ukifika pale daktari anakupima unafanya. Wao wanafanya kabla mazoezi unacheki afya. Hakuna chakula cha pamoja. Hizo tackling hakuna. Na mambo mengine yanafanana. Na kikubwa zaidi wao, mchezaji ambaye alikuwa nje ya klabu yake, mfano nje ya nchi, anatakiwa akae karantini siku 14 kabla hajaengage kwenye klabu.
Ndio maana wanatazamia wao ligi kuirejesha mwezi Juni.
Mwezi Juni tarehe 13.
Nadhani tutashuhudia mengi na tutazungumza mengi baada ya hizi ligi kuwa zimerejea.
Sana. Ni kweli.
Tutazame FC Barcelona wamemweka sokoni
Ousmane Dembele.
Ousmane Dembele. Nini kinamkuta wiki jana?
Yaani ni
Ndoto ya maisha yake inashindwa kutimia akiwa Camp Nou.
kitu ambacho mimi binafsi naumia sana kwa sababu niliona kitu kikubwa sana ndani yake. Anatoka zake Ufaransa, anakwenda Ujerumani, niliona kitu kikubwa sana. Amefika Barcelona. Sikuamini kama msimu wa kwanza na wa pili anaweza akanipa kitu kikubwa sana, lakini niliamini kwamba baada ya kutoka kwenye kivuli cha Messi tunamtazama kama Messi mpya, mchezaji ambaye ana skills nzuri, ana uwezo mzuri wa kudribble, ana speed nzuri, ana kila, yani ni complete package ya mchezaji ambaye unamhitaji kwenye dunia hii ya sasa. Lakini majeraha ndo yamekuwa changamoto kubwa kwake, imekuwa ni sehemu ya kukatisha ndoto zake. Siamini kama ndoto yake inaweza ikakatika hivyo kirahisi, lakini hicho ndo kinachoenda kupelekea ndoto yake kukatika. Unaangalia nchi gani ambayo anaweza kufika akasurvive bila majeraha? Ujerumani. Unaona Ujerumani bado ligi ngumu. Italy wako kwenye mikakati ya kupambana ligi yao irudi kwenye ubora ule kutoka kwenye timu moja. Labda ligi ambayo nadhani anaweza akaenda kucheza, sio, sidhani kama inaweza ikawa ni sahihi kwake, lakini bado ni changamoto iko pale pale majeraha.
Ufaransa.
Ufaransa kwao. Uingereza huku mimi simshauri hata kwa kupaangalia simshauri. So yani ni kipaji kikubwa ambacho Kinapotelea kizani.
Hakika ni kipaji kikubwa ambacho kinapotelea kizani. Hayo ni maneno ya Mr. Coach, ameweza kupigilia hapo msumari wake katika tuko tunamalizia uga wa kimataifa. Mimi ni Master Pani, lakini pia niko na El Capitano pamoja na Mr. Coach tukiwa tunafunga Bona Sport siku hii ya leo. Tunaenda kuangazia sindano ya moto siku hii ya leo, lakini tupate mapumziko mafupi. Tukirejea tunakuwa tunakuja kuangazia sindano ya moto na tunakuaga au tunakuacha na Jumamosi Kalim. Naam, hakika kuna utamu ukiwa ndani ya Bona Sport, na ukiona ninatabasamu hivyo ujue kuna mambo mazuri sana ambayo yanaendelea ndani ya Bona Sport, na mimi niko na El Capitano pamoja na Mr. Court tukiwa kwenye sindano ya moto. Wiki hii tunagonga wapi? Nani tunamgonga sindano ya moto?
Bana Zanzibar
Zanzibar,
na TF ZFA
visiwa vya Karafuu.
ZFF
na ZFF na TFF
na TFF.
TFF.
kimenuka. Mtonyo anataka Wazanzibari hawaelewi chochote.
Mtonyo wa nani?
Kuna mtonyo unatoka huko juu na sisi tunautaka Wazanzibari, hatuelewi, hatuambiwi.
Kwa hiyo tuwape tusiwape?
Sasa hilo nyinyi mtajua wenyewe, lakini sisi
Sasa
El Capitano,
tunataka.
hapo kwa kabisa mimi nataka nikwambie kitu kimoja, nafumba macho.
wapewe wasipewe?
Paka anaijali kesho yake, amli panya mwenye mimba.
Mzee anazingwe sana.
Ebana, moja ya vitu ambavyo unaweza ukaenjoy na usitamani kuvikosa ni sindano ya moto kwenye Bona Sport. Mimi ni Master Plan, nilikuwa na El Capitano Isike Peter Fred, lakini pia Abu Ramadhani Mr. Court, japo siku hizi hatupitishi kwenye NBA, sijui nini kimemsibu ndugu yetu.
Corona, COVID, COVID, COVID.
Nasikitika sana, lakini haina namna, na sisi tunatia nanga hapo. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo tunakuletea kila uchao za kiburudani pamoja na michezo.